Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote tunamshukuru Allah mtukufu kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia kusali sala ya Ijumaa hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie sala hii. Hamtaki kubaliwe? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie sala hii na atukubalie ibada nyingine tunazozifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziende juu ya mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, maustadhi wetu, wazazi wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Baada ya hapo, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia Ijumaa hii leo tumesali hapa, wala sio kwamba tumechagua vyovyote, labda kwa wengine, lakini mimi sikuchagua kusalia hapa. Mie ni haki na wajibu wangu kusalia hapa, kwa sababu na ndio niseme na mawaidha atakuwa humo humo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema mbalimbali dhahiran wa batinan, zenye kuonekana na zisizoonekana, wala hakuna anayeweza kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu wake wala kuzidhibiti. Allah mtukufu akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kaa tafuta muda wa kuhesabu tu neema, yaani usifanye jambo jingine, uwe wewe siku hiyo umeamua kuhesabu neema zile utakazoziorodhesha ni sehemu tu, sio kwamba ndio utakuwa umeziorodhesha neema zote alizokuneemesha Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, qala baadhi ulama, baadhi ya wanachuoni wanasema la yuqaddamu at-ta'amu baina yadayka illa wa fihi 360 ni'ma, kwamba hakiletwi mbele yako chakula cha aina yoyote, iwe muhogo, maharage, chakula chochote kinacholetwa mbele yako, illa wa fihi 360 ni'ma, isipokuwa ndani ya chakula hicho kuna neema zisizopungua 360. Neema zisizopungua 360. Mchango wako nini katika chakula hicho? Kwa sababu kama ni mchele, hukuitengeneza hiyo mbegu ya mpunga, ulifanya juhudi ya kuipanda tu, lakini nini ilichotumia hujui, mpaka wewe umekuja kuvuna. Ulifanya palizi tu, lakini mvua hiyo iliyopelekea sasa huo mpunga wako ustawi na uvune mavuno mazuri kwa mwaka huo, hujashiriki chochote. Bahati mbaya ni kwamba sehemu ya madhara au matatizo yanayojitokeza leo, ikiwemo ukame na majanga mengine, yana sababu kuu mbili. Mojawapo ni ya kitaalamu tu, kwamba uharibifu wa mazingira unaofanywa na matumizi mabaya ya wanadamu kupitia rasilimali, misitu, vyanzo vya maji na kadhalika. Lakini kingine ambacho kwetu ni muhimu ni cha kiroho zaidi. Sawa, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, yanadhihiri madhambi na machafu, dhambi za kila aina. Huko nyuma Allah subhanahu wa ta'ala aliangamiza umma hizo kwa madhambi hayo, leo yanadhihiri. Na bahati mbaya baadhi ya nchi zinatunga sheria kuhalalisha madhambi hayo. Ushoga kwa mfano, vipo vya NGOs ndani ya nchi yetu hivi vinashabikia kwa sababu vinapewa pesa kutoka kwa wazungu, havina sauti. Wapo wanaharakati katika nchi yetu ambao wanasema ni haki ya binadamu, sijui ni haki ya kikatiba. Sasa kama ushoga kwenye nchi hii, wapo baadhi wanaona sio kosa linaloweza kupelekea laana. Fanudhiqahum ba'd alladhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonjesha baadhi tu ya kile tunachomkosea, baadhi tu. Kwa hiyo majanga mengine, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum. Tena fabima wanasema albau ni litabidi, fabibadhi ni baadhi tu, ni baadhi tu. Hakuna msiba, majanga yanayokufikeni ila fabibadhi ma kasabat aydikum, isipokuwa ni kwa baadhi tu ya yale yanayofanywa na mikono yenu. Wa yafu an kathir, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe mengi sana. Kwa hiyo mvua wewe hushiriki chochote, maji hayo, maji unayoyatumia ambayo ni kiungo muhimu kwenye chakula, si ndio bwana? Yapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwa zaidi ya makarne. Wanasema leo dunia ina takriban miaka bilioni 4, maji yapo kwenye ardhi hayajaharibika. Na sio ya Kigoma tuna neema kwamba tunakunywa maji ya chemchemu, iwe Nyakageni au Rutale, maji mazuri ambayo hujashiriki. Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun. Kama ni maji ya kwenye ardhi yana bilioni 4 yamekaa humo hayajaharibika. Wewe ukiyatoa baada ya wiki mbili hayafai kwa matumizi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kayahifadhi kwa miaka bilioni 4 huko chini. Kama ni ya mvua hujashiriki, antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun. Kwamba haya maji yanateremka hivi, leo tumeamka na neema hiyo. Nyie kwa uwezo wenu ndio mmesababisha mvua hiyo kunyesha, au ni kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hayo maji ndio tuzungumzie hiyo. Maji hayo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Maji ni sababu ya kila kiumbe kilichokuwa hai kipate uhai. Sio kiumbe hai, hata gari tu. Ikitoboka rejeta kwenye gari, na wewe usipokuwa makini kusoma temperature kwenye gari, usipoangalia ile geji ya joto inavyopanda kwenye gari ukapuuza, sawa bwana, maji yakapungua, maanake lazima uichome hiyo injini. Si sawa? Kwenye mwili wako wewe, wanasema asilimia karibu 60 au 70 ni maji. Damu ina karibu asilimia 85. Damu asilimia 85 ni maji. Yakipungua asilimia 1 unasikia kiu. Yaani kile kiu ukijisikia manake ni taarifa maji yamepungua kwa asilimia 1 ndani ya mwili wako. Yakipungua kwa asilimia 5 maji hayo unahisi kizunguzungu. Yakipungua kwa asilimia 10 unaanza kupoteza mpaka nuru ya kuona. Yakipungua kwa asilimia 20 kuna hatari ya kifo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kayafanya kuwa bure kabisa, wala mtu hajui kama ni neema, anayachezea bila kujua kama ni neema katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia katika dunia hii. Kwa hiyo hiyo ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mie kwangu ndio narudi pale niliposema itakuwa mada. Mie kwangu katika neema nyingi alizonineemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yangu siwezi kuzihesabu, lakini zile ninazoweza kuzihesabu miongoni mwao ni neema ya kuwa mwanafunzi wa taadhima. Ndiyo, huwezi kujua thamani ya kitu. Mbalamwezi haiwezi kuonekana umuhimu wake ila wakati wa kiza. Na ukiwa kama hivi kwenye umeme ndo hata hujui leo mwezi mwandamo au mwezi wa kulalia. Lakini kwa walio vijijini wanaotumia mwezi ule kama sehemu ya taa muhimu. Sawa? Kwa hiyo tunakaa hapa tunacheza, wakati mwingine pengine haujui matokeo yako. Mtoto wakati mwingine hawezi kujua mpaka anaswagwa, anaenda madrasa, anaenda shule, yeye hajui. Ila baadaye atakapofikia kile kipindi cha majukumu, sasa ndo anaanza kuona umuhimu wa kile ambacho wazazi walikuwa wanamsisitiza akifanya. Sheikh Idrisa hapa yupo darasani, katika mashehe wachache, ni shehe wetu, ni mzee wetu, ni baba yetu. Sawa? Ni katika kutokana na umri wake sasa. Ninasoma pengine 70 na ushehe. Yupo darasani. Akiamka asubuhi, ilikuwa sijui kwa sasa kwa sababu hatupo, lakini anakwenda asubuhi anafanya maarifa ya chochote cha nyumbani, saa 5 ile yupo darasani. Atakuja kusali adhuhuri hapa, anarudi darasani. Sawa bwana, atakuja kusali saa 10, kama kutakuwa na msiba au shughuli yoyote atakwenda. Jioni akirudi anafanya maandalizi ya kuja kukaa darasani, anasomesha mpaka saa 4 usiku.
Watu hawawezi kuona hiyo na hicho kitu, lakini sie kule kule, maana yake kwanza, ukishaanza kuitwa shehe, habari ya kusomesha haipo. Naomba niparudie. Yaani ukishaanza kupewa lile jina shehe, shehe fulani, shehe fulani, sasa tayari we mkubwa kwa nafasi yako, tena huwezi kukaa darasani kusomesha. Sio huko tu, hata hapa. Lakini lile analolifanya ni juhudi kubwa ya kuutengeneza umma. Wako watu wameshindwa, wanahangaika kutafuta maisha, lakini wameshindwa kukaa darasani na kuwasomesha wengine Qur'ani. Sasa mimi nikisema kwangu ni neema, maana yake ni kwamba nayaona mapungufu ya wengine ambao hawakupita tahadhibu. Ni wito kwa wanafunzi wenzangu, sio nasema mimi sio bahati mbaya wala sioni haya. Sawa bwana, sioni haya popote nitakapokuwepo, iwe Ujiji, eneo lolote, lazima nijinasibishe na hapa. Kama ambavyo mtu anaweza kuwa na ubini wake kwamba mie bin fulani bin fulani, mie kwangu kwa upande wa dini silsila yangu itaanzia hapo. Kuna watu hawana silsila ya dini, sawa, amesoma lakini umesoma wapi? Onyesha uliposoma mtihani, muonyeshe shekhe wako mtihani tunao. Qurani yenyewe hajui, anasoma Kibembe, anasoma Kigwari, anasoma kitu gani, lakini mtu mkubwa sana. Sasa nyie hamjui, pengine mkadanganyika na hizo na au na mambo mengine, lakini kuna watu akisoma Qurani yake unataka kutapika. Ndio nakwambieni, ndio maana nimesema mimi kwangu ni neema, wala sio bahati mbaya kuja kusali hapa. Ndio fahari yangu, ndio fahari yangu. Hapa Ujiji popote nikisimama nasema sawa bwana, hata iweje, maanake ukishakuwa na ubini, hata kama baba akwambia wewe kuanzia leo sio mwanangu fi dunia wal akhira, watu watasema yule ni mtoto wa fulani na babake alimkataa, lakini si utabakia tu unajulikana wewe wa fulani. Mtoto naye akiamua sasa, kajiona tajiri labda au mrefu sana, babake mfupi, anasema mimi sio mtoto wa fulani, watasema huyu ni mtoto wa fulani, ila tu dunia maskini kamkataa babake. Sasa mie hata iweje, hata iweje, ubini wangu wa tahadhibu utabakia hivyo. Yaani hata nikisema kwamba mimi sio watasema mjinga yule ni wa hapa, na sitegemei kama shekhe kuna siku atasema sio wa kwake, kwa sababu tunapomwita kwenye majambo yetu anasema, alikuja kwenye maulidi yetu anasema nimefurahi kuja kwa sababu mnaonesha kwamba mna kwenu, mnaonesha kuwa mna watu, mnaonesha kwamba mmetoka. Kuna sehemu linatajwa jina la Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, ataendelea kuwa hai kwa kazi alizoifanya mpaka siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Tulikuwa tunapata nasaha kwa uchache lakini nzito kwelikweli. Sayyidina Ali anasema al-ilmu mirathu karimatun, ilmu ndiyo mirathi iliyokuwa mizuri. Ilmu mirathi ya kurithisha ni ilmu. Kwa hivyo wazee wa hapa wamerithisha hiyo ilmu, inakuwa kwamba haiwezi kuwa kukosa kutajika, kwa sababu wamerithisha elimu, hawakuarithisha manguo, mashamba, majumba. Sasa walikuwa wameshauza vitu gani, walikuwa wameshauza, lakini Sayyidina Ali ametukumbusha kuonyesha mirathi ndio kitu ambacho kilichokuwa bora cha kuwarithisha watu. Kwa hivyo wazee wetu wamerithisha mirathi ya elimu, na elimu kweli inaendelea kuwepo na inatajika. Kwa hivyo tuwarithishe vijana wetu elimu ni mirathi, elimu ndio mirathi, ili iendelee kusaidia wewe mwenyewe. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu au vijana wetu wote waliopo, Mwenyezi Mungu awape amani au usalama, awakinge na matatizo yanayojitokeza ya hapa na pale, awape hikma ya kuweza kuendesha Uislamu katika maeneo aliyokuwa nayo kwa jaha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho tufanye dua kama ilivyo kawaida, tusome Alam Nashraha na Tatu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee sote mambo yetu na tuondolee mazito inshallah. Alaikum alam nashrah.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. بحب سيدنا محمد نور لبدر الهدى. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. قالوا يا إلا محمد وزال بوجهه متيا. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. علي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. شوق المحب إلى محمد أبناه ثم به تحيا. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وصلى الله على محمد وعلى صحابه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب.
Sege hapa ndo mnakuja hivi.